Karibu tena mdau wangu ambaye umekuwa ukifuatilia mara kwa mara vipindi mbalimbali ambavyo nimekuwa nikikuwekea katika ukurasa huu, na leo nimekuletea somo ambalo litakusaidia ukiwa kama mwanaume ambaye umepoteza nguvu zako za kiume na huwezi kuimudu mechi yako. Kuna hatua kama tatu ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kujitoa katika janga hili. Jambo la kwanza ni kuacha masturbation. Kama wewe ulikuwa umeshazoea kufanya masturbation, unatakiwa kuacha mara moja, kwa sababu masturbation inaathiri mfumo wa kisaikolojia na pia katika maumbile ya kiume inafanya yawe dhoofu. Ni jinsi gani sasa utaweza kuacha tabia hii ya kufanya masturbation ama wengine wanaita punyeto? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kujiepusha kabisa na uangaliaji wa pornography, nikimaanisha X, zile ambazo zinakuwa zinawekwa katika mitandao. So ukiweza kumudu kuacha kuangalia X itakusaidia zaidi kuto kutamani kufanya masturbation. Na pia jambo lingine ni kufanya mazoezi. Unapofanya mazoezi ile hamu huwa inatoka. Nguvu nyingi unatumia katika mazoezi, hivyo au akili yako inakuwa haipo idle. Jambo lingine ni uepuke kukaa peke yako. Pindi unapokuwa umekaa peke yako, kuna vishawishi ambavyo vinakuja vya kufanya masturbation, na hususan kama umeshazoea ile hali ya kufanya masturbation. Hivyo jambo kubwa la kufanya, jiepushe kuwa peke yako, au kama uko peke yako basi hakikisha una kitu ambacho kitakufanya akili yako iwe busy katika hicho kitu kukifanya. Jambo lingine ni kujiepusha na kufikiria sana tendo la ndoa. Hiyo itakusaidia sana kujiepusha na masuala ya kufanya masturbation. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo itakusaidia kurudisha nguvu zako za kiume. Lakini njia ya pili, hii ifanye kama tabia kwako. Unapokuwa unaenda kukojoa, hakikisha unakojoa kwa hatua, nikimaanisha kuwa unakojoa na kukatisha, unakojoa na kukatisha. Hiyo ifanye kuwa tabia kwako, kwa sababu unavyofanya vile, wataalamu wanasema unaimarisha misuli ya uume wako. Hivyo hata unapokuwa katika tendo la ndoa unaweza kudumu muda mrefu. Na jambo lingine ambalo ni la tatu na ni muhimu, ambalo hilo pia kama ukipata muda ama ukipata nafasi ukalifanya, itakusaidia pia kurudisha nguvu zako za kiume. Kwa njia hii ya tatu unatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Unatakiwa kuwa na maji, unatakiwa kuwa na sufuria, unatakiwa kuwa na kitambaa. Unatakiwa kuyachemsha maji yako yachemke kiasi cha centigrade 100. Then utaipua yale maji na kuacha yapoe kidogo. Baadaye utachukua kitambaa chako na kukichovya katika maji yale ya moto. Baada ya kukichovya kile kitambaa kikiwa na ule umotomoto, kizungushe katika sehemu ya uume. Fanya hivyo kwa dakika 5 hadi 10. Na pia ushauri mwingine, uwe na maji ya baridi kwa ajili ya kupoza mikono yako utakavyokuwa ukitumbukiza kile kitambaa katika maji yale ya moto. Kitu ambacho kitafanyika hapo, ule umoto moto ambao umechovya kutoka kwenye maji ya moto utaenda kupasha joto sehemu za misuli ya uume. Hivyo itasaidia kama kuna misuli ambayo ilikuwa imechoka, basi itakuwa ikijiimarisha. Kadri utakavyofanya, ukifanya kwa muda wa mwezi mmoja ama muda wa wiki kama 3-4 ambao ni mwezi, itakusaidia sana na unaweza ukajikuta tayari umesharudisha nguvu zako za kiume. Ila jambo kubwa kuliko yote nazidi kukusisitiza ni kuacha masturbation. Masturbation huwa ni sababu moja ambao ni kubwa sana inapelekea wanaume wengi kupoteza nguvu zao za kiume. Hivyo ukiweza kudhibiti hali hii, basi itakusaidia sana kurudi katika nguvu zako za kiume za awali. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy. Tukutane mpaka kipindi kingine ambacho nitakuandalia makala inayohusiana na afya yako siku na wasaa kama wa leo. Endelea kufuatilia katika ukurasa huu na pia usisahau kusubscribe. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.